Ningependa kusema there are practical steps for service. Kuna yale mambo ambayo wewe mwenyewe unapaswa uiangalie na hujipime kama kweli kumtafuta Mungu kwako ama kumtumikia Mungu kwako ni kwa kweli ama bado kuna kasoro. Na basi kama kuna kasoro, Mungu ametupatia chance ya kujirekebisha. Uzuri wa Mungu, yeye ni baba yetu. Na zile vitu ambazo zinaweza kwaza mtu na akose kukusamehe, yeye Mungu hawezi shindwa kukusamehe. So tunapomtumikia Mungu ni vizuri tujue kuna zile vitu ambazo tunafaa kila wakati tunaziangalia. Are they practical into our lives? Are they making sense into our lives? Are they growing us spiritually? Are they okay? Is there any steps we are making, or is there any step we are taking even after we have said we belong to God or we are Christians or we are believers? Ni vizuri sana Mkristu ama mtu yeyote, hata kama ni mwanabiashara, it is a good thing to evaluate yourself daily. Mimi every day ninaketingi, especially nikimalizana na kazi zangu za siku, ninaendanga kwa nyumba yangu peke yangu, room yangu, ninaenda na keti hivi kabla hata nilale. I ask myself questions. Caro, as a servant of God, as a minister, as a Christian, how much have you done? What does God expect from you? Na ni nini pia Mungu anataka wewe ufanye? Ni vizuri kujievaluate as a Christian. Kama vile unaona mwanabiashara every evening anaendanga kwa nyumba yake na anapiga hesabu. In fact wengine wanajipatianga advantage of time. Unapata kama ni 6 imefika, wanafunga shops. And then hawataki hata customers tena kwa maana muda umeisha, wanafunga pale ndani. And they will have to give account. Amen. An account of anything they have done during that day. Ndio kama wameenda hasara wajue, na kama wamemake profit wajue. Na hiyo ndio inawezeshanga ile biashara kunawiri. Na wewe pia kama Mkristo ni vizuri ukaange kila wakati, every day, and evaluate your spiritual life, looking where you have not done it and improve yourself. And that is the will of God. I pray for us the grace of evaluating ourselves. We take time and evaluate ourselves. We take time and ask ourselves questions. Amen and amen. Mkristo anapaswa ajiulize hivi. Unapomtafuta Mungu ni vizuri ujue moyo wako ndio steering yako ya wokovu. Unapomtafuta Mungu kwanza, check on your heart. Check on your heart. Because actually every true service comes from the heart. God wants us to offer a true service. Say in the name of Jesus, I will offer a true service in the kingdom of God.